Simba na Yanga wote wana makosa. Hata TFF nao wana makosa.
Sasa we mtu unakuja kwangu hujanipa taarifa, alafu kesho na kesho kutwa unanikuta sipo, alafu unakuja unalaumu eti oh, nimemkuta mlinzi kanigomea. Na kweli mlinzi hawezi kukuruhusu mwenye nyumba yupo.
Sio anazibeba sana, sababu angezingua Dodoma Jiji, issue Dodoma Jiji angekatwa pointi au kuna viongozi wangefungiwa.
Iko tayari kuzungumza na sisi kuhusiana na mada mbalimbali ambazo tunazijadili kila siku kupitia Kijiwe Soka. Bana, na leo tuko zetu Miuji Mwatano, na ishu kubwa ambayo imetuleta hapa ni kuhusiana na mara baada ya kuahirishwa kwa Kariakoo Derby. Wananchi wao wameamua kwenda mbele zaidi katika mahakama ya usuluhishi barani Afrika CAS kuzungumza kuhusiana na kesi yao. Bana, wadau wako tayari kwa ajili ya kutupa ushirikiano kwa hichi ambacho tunakijadili. Mimi naitwa Victor Lusega, nyuma kamera yuko ndugu yangu anaitwa Diuson Dio, ambaye yeye pia pamoja na Hamisi ambao wanahakikisha kila kitu ambacho nakiona kiko sawa. Tunaweza tukazungumza na ndugu zetu ambao wako tayari kwa ajili ya kutupa ushirikiano kwa hichi ambacho tunaenda kujadili katika siku ya hii leo. Habari vipi mjomba? Shwari? Bana, wananchi wana Yanga. Mjomba, habari ya kwako bana? Salama, heri. Bana, mnaendeleaje ndugu zangu? Sasa bana, tumekuja hapa tunataka tuzungumzie kuhusiana na issue ya Young Africans wananchi. Tumeona mara baada ya ile dabi kuahirishwa kuna hali ambayo ilitokea sintofahamu ambayo kila mmoja anafahamu, na wao wameenda juu zaidi kwamba kutaka kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo Afrika CAS. Mimi nataka kujua kutokea kwenu nyewe wadau wa soka, hili swala mmelipokeaje? Tukianza na hapo mjomba, utajitambulisha pia kwa majina, lakini pia nimeona umekula jezi ya ubaya ubwela, tuzungumze pia.
Kwa jina naitwa Isaac. Mimi siwezi kusema sana, labda nimwachie mwenzangu hapo mwenye Yanga yake hapo.
Sawa, lakini tungependa tubakie kwako. Wewe unadhani kwamba ni sahihi walichofanya ni sahihi au kuna sehemu Yanga wamepuyanga?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Kweli kuna sehemu amepuyanga.
Unahisi labda wamepuyanga wapi Yanga?
Kule kusema kwamba wanaonewa. Ile sio kuonewa, hawajaonewa ni sahihi. Kilichotokea ni sahihi.
Lakini si hawajapata kile ambacho walikuwa wanakitaka kutokea shirikisho la mpira TFF.
Sasa walichokifanya si ndio hicho, kufungia wenzao alafu wao ewe yao kama kawaida.
Sawa bana, bado tuko hapa Mwatano kuzungumza. Mjomba, habari ya kwako?
Safi kaka.
Shwari.
Shwari.
Wewe mwananchi mwanangu, haitaki hata kuuliza.
Amini kwamba
Sawa bana, tumeona wananchi mmeenda mbele zaidi katika mahakama ya ushirikisho au mahakama ya usuluhishi wa mpira barani Afrika CAS, kwamba kuikuza zaidi ile kesi yenu. Wewe umechukuliaje kwamba wananchi unahisi labda mlionewa wapi nyinyi?
yani sisi kuonelewa hatujaonelewa. Sawa, kuonelewa hatujaonelewa.
Ila mnataka haki.
Tunataka haki kwa sababu kila mmoja lazima afukuzie haki. Haki akipewa lazima ahiti. Asimame kilele kwamba nitakuwa nifanye hivi. Lakini sasa ukiangalia kwamba jinsi wenyewe wanavyoforce inakuwa tofauti na vile.
Sasa mbona mnamlaumu tena rais wa TFF Wallace Karia kusema kwamba kama anaonea Yanga?
Sasa kaforce vile ambavyo inakuwa tofauti na vile inavyotakiwa.
Lakini hamkupaswa kumlaumu.
Kwa sababu gani mtu akikosa lazima arekebishwe. Katika kurekebishwa ndo kwa style kama ile.
Au sio?
Hivyo yani.
Bana, shukrani sana. Fadha, habari ya kwako?
Asalamu, habari.
Salama, kwema.
Kwema.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Doto Samueli, mshabiki wa Azam.
Azam. Hivi kweli jamani, kweli eti wanazengo kweli huu ni Azam kweli? Hawa tudanganya?
Azam wapo.
Peke yake.
Peke yangu mtaa mzima wote. Niko mwenyewe Azam.
Ila jamaa ananiambia kwamba ulikuwa Simba bana.
Hapana, hapana. Toka 2008 Azam ilivyopanda ligi kuu, na mimi nikawa Azam.
Kwa nini Azam?
Nilikuwa sina
Mwanzo kabla ya Azam ulikuwa wapi?
mwanzo, nilikuwa sina timu yote kwa sababu nimeshaona Simba na Yanga wale ni wabishi tu wale. Sawa? Kwa Simba na Yanga wale ni wa timu za viongozi tu.
Malastiboni wa TFF wale. Kwamba wewe ndio maana wewe umechagua upande wako.
Rushwa tu wale ni wanarushwa tu wale.
Sawa. Bana, tumeona kuna issue ambayo imeendelea sasa hivi kuhusiana na Young Africans wao. Sasa tunataka tuzungumzie wewe kama shabiki wa Azam, issue yao kwenda kasi kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo barani Afrika, kutaka haki zaidi. Wewe ulichukuliaje ile kauli?
Mimi nichukulia kauli ile kama tu ya kinani tu. Kwa sababu mechi kwanza ukiangalia mechi ile, unaona zilitangazwa toka mwezi wa pili. Unaona mwezi mzima inatangazwa. Unaona baada ya wiki mbili tu, unaona siku mbili tu ile mechi ikaahirishwa. Unaona watu wameshatoa viingilio vyao, unaona wameshakata, unaona tiketi.
Sawa, kwa hiyo kwenye issue wewe unahisi Yanga wako sahihi au kuna sehemu wamezingua Yanga?
Simba na Yanga wote wana makosa. Hata TFF nao wana makosa. Kama ungefanya busara wangesema, unaona, kwa kuwa unaona,
Kwa kuwa
wame unaona, kwa kuwa Yanga Simba wameahirisha, unaona, kufanya unaona, mazoezi. No.
wangetumia mbadala mwingine.
Unaona, kesho yake, unaona, unaona, ingecheza mechi kesho yake. Unaona?
Ingekuwa
Hiyo zingekuwa kidogo afadhali kidogo, unaona.
Sawa bana, nikushukuru sana mjomba.
Haya.
Sawa bana, ni Watanzania wachache sana, yeye anakuambia shabiki wa Azam, haitaki Simba, haitaki Yanga. Sawa bana mjomba, habari ya kwako?
Salama, habari.
Heshima yako mzee wangu.
Amina, barikiwe baba.
Kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Noel Sospeter Mtiani.
Okay, nishakuja mara nyingi, nimekuona sana upande wa wananchi.
Ndiyo mimi mwananchi kindakindaki.
Sawa bana, tunataka tuzungumzie issue yenu kuhusiana na kwenda katika mahakama ya usuluhishi wa michezo barani Afrika CAS, kutokana na situation ambayo imetokea kwa siku za hivi karibuni. Unaona hisi Yanga mlikuwa sahihi au kuna sehemu mlizingua?
Kwa upande mwingine, kwa Yanga hakuna sehemu aliyozingua. Sipofanya mazoezi leo ina maana kesho nitapigwa.
Ila si kuna kanuni na inamruhusu mpinzani kucheza kabla ya game husika.
Kanuni hatukatai. Kanuni inamruhusu sawa. Sasa kama mfano sasa hivi hapa watu wengi tu wanaongea, mfano wamekwenda pale uwanjani hawajatoa taarifa aina yote. Sasa we mtu unakuja kwangu hujanipa taarifa, alafu kesho na kesho kutwa unanikuta sipo, alafu unakuja unalaumu eti oh, nimemkuta mlinzi kanigomea. Na kweli mlinzi hawezi kukuruhusu mwenye nyumba yupo.
Sawa bana, nikushukuru sana mjomba, nitakurudia bana. Bado una mengi sana. Wananchi bana wana mengi ya kuzungumza kweli kweli. Habari ya kwako bana mjomba?
Safi safi, hali kwema baba.
Unaendeleaje mzee wangu? Sawa, kwa majina unakuita nani?
Sisi tunafanikiwa kwa sababu sisi tunafuata sheria. Na sheria ndo zinazoongoza.
Sasa kama mtu ambaye anawakilisha katika sheria na fail, unafikiri kweli nyie mnaweza mkafanikiwa?
Sisi tunafanikiwa. Sisi tunafanikiwa kama kawaida. Sheria ndo zinazotuongoza.
Bana shwari.
Uko fresh mjomba?
Niko poa kabisa.
Bana, kwa majina unakuita nani?
Wanaita Obote.
Obote au Bayo Ubwela?
Obote, Milton Obote.
Ah, Milton Obote. Kwa nini wanakuita Obote?
Nafanana na yule jamaa alikuwa rais wa Uganda.
Kwenye itikadi au sura?
Vyote.
Sasa bana, tumeona kuna issue ambayo inaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na issue ya wananchi Young Africans wao kukata rufaa kwenye ile kesi yao ambayo sakata ambayo limetokea kwa siku za hivi karibuni. Wewe unadhani Yanga wako sahihi au kuna sehemu wamezingua?
Bana mimi naona wote wamezingua. Simba kazingua, Yanga kazingua.
Na TFF kazingua.
Wote wamezingua kwa sababu angalia mashabiki wametoka wapi. Wamelipa nauli. Wamelipa labda guest. Alafu unakuja unailisha. Unafikiri pale ni sahihi?
Lakini kuna taratibu zimevunjwa mpaka wakaamua kufanya hivyo.
Taratibu zimevunjwa, lakini wangeangalia na watu waliotoka mbali. Kama mtu katoka mbali,
Kuna namna umlipie fidia.
mfikirie na yeye. Game kucheza siku moja sio mbaya. Cheza siku moja, mzigo uishe, watu wafurahi.
Bana, nikushukuru sana. Labda wito wako ambao ungependa kuzungumza kwa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi.
Bana, mimi ningeomba bana hizi timu waziangalie tena. Sababu wasio wanazibeba sana.
Ziache longolongo.
Sababu angezingua Dodoma Jiji, issue Dodoma Jiji angekatwa pointi au kuna viongozi wangefungiwa.
Sahihi.
Hizi hapa ziko zenyewe wanazibeba sana.
Bana, nikushukuru sana ndugu yangu. Sasa bana, kutoka mtaani ambako tumezungumza na ndugu zetu kuhusiana na mada ambayo tumejadili katika siku ya leo. Mimi sina la ziada. Ngoja nichukue usafiri wangu sasa niingie tena kazini kwangu. Sababu bana, unajua usafiri ndio tuliupatia uhuru. Mzee wetu Mwalimu Nyerere alikuwa anautumia kudai uhuru usafiri. Sasa sina la ziada kutokea hapa Miyuji Mwatano. Naondoka kama hivyo na ndugu zangu bana, mimi nawashukuru sana bana.